Ndugu mtazamaji wa Pesa TV Online, napenda kuwasalimu wote wanaozidi kufuatilia televisheni yetu ya Pesa TV Online, ambao kila siku tunakujuza matukio mbalimbali, na siku ya leo tuna mada ambayo inahusiana zaidi sana masuala ya sapoti. Kumekuwa na taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa wale watu wanaokwenda kusapoti watu alafu wanaonekana kwenye television. Tuwekane wazi kwa hiki. Kuna baadhi ya ndugu jamaa na marafiki kuamini mtu kwamba anapitia kwenye tatizo mpaka amwonyeshe pia na vigezo, na vigezo hivyo anakaa kimuonyesha kupitia pia mitandao ya kijamii. Lakini imekuwa taharuki kubwa sana hususan tumeona pale Nyarugusu kuna mkina dada ambaye aliweza kuwa anasapotiwa na vitu hivyo vinaenda moja kwa moja online, na kuna mzee sasa hivi anaweza kusapotiwa ambaye ana kuza mwanadada ambaye ni mlemavu ambaye anatembelea kwenye baiskeli, vinaenda kwenye online. Lakini pale chini unakuta comment nyingi zinakaa zinazungumzia Mwenyezi Mungu akubariki, wengine wanakaa wanazungumzia sio halali kuweza kusapoti kitu alafu kinaenda kwenye social media mbalimbali, kwamba inakuwa sio vizuri. Niweze kukuweka wazi kwenye swala hilo la kuhusiana na swala la kuweza kusapoti alafu kitu kinaenda mitandaoni. Na wapongeza sana wanaoweza kutoa misaada na vitu hivyo kwenda katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mojawapo linawagusa watu wengine, vinawagusa watu wengine kwamba hey, kumbe ndugu na yeye ameweza kusapoti mtu huyu. Yule mwingine ambaye hajakuwa hata na moyo wa kusapoti anakaa na yeye ameguswa na kile kitu, unakuta na yeye moja mbili tatu, msaada wake unaweza kumfikia. Watu wanaotoa misaada hawatoi misaada kwa sababu waonekane kwenye social media. No, sio hivyo. Anajisikia kwanza kumtolea yule mtu msaada, na pia social media zinakuja kudhibitisha kwamba huyo mtu ameweza kupokea huo msaada kupitia nini? Television. Tuangalie mazingira tunayoishi sasa hivi. Tukisema mazingira ya Nyarugusu, tunavyokwenda kwenye masemina mbalimbali, sisi tunavyokwenda kwenye masemina mbalimbali, semina pale, waliozoea sana kwenda kwenye masemina mbalimbali watakuja kusema hiki kitu ninachokiongea kwamba ni halali. Watu tunaenda semina, lakini tunapokuwa tunapewa soda ya shilingi 1500 na biskuti vya shilingi 500, pale unakuta tunarekodiwa eti kwamba ndo ripoti. Kwa nini vile sisi tunakubali kwa soda ya Bukujelo? Na pale tukiambiwa kwamba tupige picha na kile kitu ambacho tumepewa labda soda nini, kwa nini tunakubali? Kwa nini sisi tusiseme no kama ametusaidia soda ya kawaida? Kwa nini unapokuwa unapewa soda pale ya semina tu ambayo inagharimu shilingi 1500 na biskuti vya shilingi 2000, ni lazima usahini? Kwa nini? Vitu vingine ni lazima viwepo kwenye ripoti. Sasa hivi tukienda pale Nyarugusu kuna watu hawaaminiani. Sikuamini wewe, kila nikifanya hiki unapiga. Haupendi kutuma sijui nini unapiga, nikikutumia hela haufikishi. Lakini hela hizo akienda kumpatia mtu moja kwa moja na rekodi, wewe utakuwa unamwamini. Na hata kama mimi na kuna mtu anatumiwa hela na zile hela hakuweza kuzionyesha kama kweli amemkabidhi, mwisho wa siku utaanza kumpelekea maneno. Nipongeze social media zote, television zote ambazo zipo kambini. Kwanza nawapongeza sana hatua mnazokwenda mnazifanya kuweza kufikia watu wenye mahitaji mbalimbali na wale wanaosumbuliwa. Na hivyo vitu visiishie tu, viwe endelevu, kwa sababu kuna ndugu zetu kweli wanaguswa. Wanaguswa. Unajua undugu sio mpaka ule wa kizalikio, sio undugu ule ambao labda mlikuwa na ukaribu, no. Katika ulimwengu sisi sote ni ndugu, na sisi wote ni watu wa mtu mmoja, sisi wote ni watu wa Mungu tu peke yake. Na ndio maana inabidi tuwe na moyo kama huo wa kuzidi kusaidiana. Kwa siku ya leo jamani, nimeamua niwasogezee hili ili niweze kuwaweka wazi, na isiwe kwamba mtu anatoa sapoti mchango alafu nakaa unamzungumzia yule pale anataka sifa aonekane kwenye matelevision mbalimbali sijui nini mpaka aonekane kwenye TV. No, ile pale ni mojawapo wa changamoto ya kusisimua watu wengine katika utoaji misaada. Tuna ndugu zetu anaweza akawa anaumwa ndani, Anakupigia simu, rafiki yangu, mimi naumwa, hali yangu ni mbaya, nimejaribu kwenda hospitalini, mambo sio sawa, na hivi nipo kwenye kanyola. Huyo mtu anakuambia, hey, upo kwenye kanyola, piga video call. Mgonjwa anaamua kuweka video call ili wewe, kwa nini umwambie aweke video call kama hautaki kuona udhibitisho kama kweli anaumwa? Na mtu mwingine anafikia kukuambia, mimi sikuamini hiyo kanyola ni ya uongo, na kuwa labda unatafuta hela tu. Wapo. Na ndio maana ulimwengu wa sasa tumeshukuru uwepo wa mitandao umekuja kutuweka vitu vingine, umeturahisishia kupata taarifa za matukio mbalimbali, kwamba wewe mpendwa unayependa kusaidia na television hipo inapenda kile kitu chako kiingie kwenye mtandao, ni ridhaa na ni kitu mojawapo cha hamasa. Na vijana sisi tuliobaki, vijana waliopo Marekani, Kanada, Australia, kuna ndugu zetu wengine mpaka sasa hivi wanapelekwa China, wanaenda kuishi, wengine Japan wapo, wapo nchi mbalimbali. Na ni wahombe tu, unapoguswa na kitu cha kusaidia, unapoguswa na kitu cha kusaidia, saidia. Na kama uko ridhaa kitu chako kionekane online kwa msaada ulioutuma.
Sogeza TV ziweze kuchukua tukio lako ambalo unakwenda kulifanya, sio vibaya. Katika swala za kuweza kuposti ni ridhaa za watu wawili, anayerekodiwa na anayerekodi, kwamba tusikae kudanganywa na watu wasizidi kupotosha watu kwamba umeamua kutoa msaada kwa sababu uonekane kwenye TV. No, tuachane na hivyo. Misaada mingi tuliyopitia hapo kambini Nyarugusu ilikuwa inabidi mpaka turekodiwe. Tunapewa mandoo, watu wengine tumepigwa mpaka mapicha, tumepewa kwa msaada fulani, tumepigwa mapicha. Lakini kwetu sisi ambao tunaenda kutoa misaada sasa hivi tumeonekana kwamba imekuwa ni kero kubwa sana mitandaoni. Sio kila msaada unaotuma mpaka uonekane, sio kila msaada unaotuma mpaka uonekane kwenye TV. No, wale wanaofika mpaka na kutoa msaada wale wameguswa. Tuachane ndugu zangu kudanganyana, kushana kwamba labda kuonekana kwenye TV tukio unalokwenda kusaidia. Tena narudia, tusingeweza kujua Haline anapitia changamoto pasipokuwa mitandao. Na wangapi waliokuwa karibu na Haline wakawa wanasikia taarifa hiyo ya Haline kuugua, lakini walikuwa wakimezea. Sasa hivi kuna misaada ambao yule mwanamama anapewa na kuhusiana na yule mwanaye anaishi naye na ameweza kupokea msaada wa dada yetu ambaye yupo Australia. Ni mojawapo ya pongezi, na tuzidi kupongeza, tuzidi kusapoti TV zetu ziliopo pale Nyarugusu na zizidi kuvumbua vitu vingi. Kuna watu pale ndani wamefungiwa ndani ya nyumba kwa kukosa misaada, kwa kukosa uwezo, wapo ndani wanaugua, vidonda vikubwa vipo mwilini, kukosa sapoti ya matibabu vipo. Kuna watu wanateseka na michango midogo midogo ambayo sisi binadamu tunaweza tukawa tunafikishia wale watu, tunakosa kutambua kwa sababu hatuna ripoti, lakini kupitia mitandao ya kijamii tunazipata ripoti mbalimbali, tunapata yanayojiri, tunapata wanaozidi kuhangaika na michango inazidi kumiminika. Kwa hivyo ndugu zangu, nilikuwa na hayo machache tu nipenda nikusogezee. Ya usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu Pesa TV Online. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Debri, na ulikuwa nami mtangazaji wako Pesa Oscar. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel yetu. Bye bye.